Machozi ambazo zimerushwa kwa wingi. Ukiangalia barabara yenyewe imefungwa kutoka juu hadi chini. Naomba iwapo Chris tunaweza elekea kwa picha chini tu kwa lami ili tumuonyeshe mtazamaji taswira kamili ya upande zote ya barabara na jinsi waandamanaji walivyokuwa wamefanya, na sasa ikawa kwamba maafisa wa polisi wanawarushia vitoza machozi. Imekuwa vita. Kuna maafisa wengine upande huu wa pili, chunga sana, na moto umewashwa katikati ya barabara. Vitoza machozi zaidi. Ndugu, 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 njoo, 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 njoo. Unaitwa nani? Chunga, chunga, chunga. Naam, ni Jumanne ya maandamano hapa. Pia sisi ni bora tutafute usalama wetu, manake kuna moto umeteketezwa upande wa pili leo hii. Kinyume na siku za kawaida, mawe pia yamekuwa yakirushwa na hawa waandamanaji, mawe yakielekezwa upande wa maafisa wa polisi na maafisa wa polisi nao wakielekeza vitoza machozi upande wa waandamanaji. Ni katika barabara ya Tom Mboya. Kwa sasa tunaelekea katika mapatano ya barabara hii ya Tom Mboya na barabara ya Latema hapa. Naomba tuzungumze ndugu. Harufu ya vitoza machozi ni kwa wingi mno. Tutajaribu tu kukaribia, tuone na tuone kama tutasemezana nao, lakini kumbuka mtazamaji, ni jambo ambalo pia sisi wenyewe lazima tuwe tukizingatia usalama wetu sana. Hapa ni katika mapatano ya barabara ya nafikiria hii ni Latema na Tom Mboya. Tayari wameteketeza gurudumu la gari hapa, tairi moja tayari imechomwa. Waandamanaji ambao kama ulivyoshuhudia siku ya Alhamisi, naomba tuzungumze na huyu tumsikize. Angalia, kuna wengine wanatoroka tu upande wa pili. Haya, njoo njoo Chris, tuone iwapo tutazungumza na baadhi yao. Ndugu, vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Alan.
Alan.
Yeah.
Kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa sababu ya democratic right yangu.
Kulilia sauti ya wananchi wa vijana.
Ruto must go home. Hiyo ndio tunaweza sema.
Hakuna kugura.
Mwanzo ilianza
Na mtazamaji, ndio picha kamili ambayo unaipata hapa jijini Nairobi. Huyo ni mwanahabari wetu Ibrahim Karanja hapo akizungumza tu na wale waandamanaji ambao wanamuonyesha risasi. Ni kama tu ni baadhi ya zile risasi ambazo zimeweza kutupwa na maafisa wa polisi, lakini pia vile vile tumeshuhudia kwamba barabarani pale mawe yameweza kuwekwa na wale waandamanaji. Na mtazamaji, picha ambayo unaipata moja kwa moja huku ni Rongo, Kisumu, na tunaona kwamba lile ni tairi ambalo limewashwa moto katika barabara ile ya Rongo. Lakini kwa sasa ni kama hakuna shughuli ambayo inaendelea katika eneo hilo la Rongo kwa sababu ni kama waandamanaji tu wameweza kutawanywa. Lakini pia vile vile nafahamishwa mwanahabari wetu Ibrahim Karanja kuna mengine ambayo yanazidi kujiri hapa jijini Nairobi. Ibrahim, kazi kwako.
Naam, ni wanavyoimba wenyewe kwamba ni kauli wanazoimba dhidi ya Rais William Ruto, wakisema kwamba Ruto must go, ndio kauli yao wenyewe. Upande wa pili kuna maafisa wa polisi wanakuja, nafikiria itakuwa salama tukielekea upande huo. Vitoza machozi zinarushwa kwa wingi sana, kwa hiyo tukimbie upande huo. Mambo kama haya ndio mambo ambayo naam. Nyuma ya kundi la maafisa wa polisi, Kristo atakuonesha picha. Pia mawe yanarushwa hapa, mawe yanarushwa na waandamanaji. Kwa hiyo kinyume na ilivyokuwa siku za awali, maandamano ya leo yanashuhudia rabsha.
Waandamanaji ambao wanarusha mawe na maafisa wa polisi ambao wanatumia, hiyo ni chupa hiyo ambayo imerushwa. Chunga. Kwa hiyo ndo hali ilivyo hapa mtazamaji, tutaendelea kufuatana nao tuone. Kwa sasa hapa ni katika barabara ya Tom Mboya, lakini wanaelekeza upande wa nyuma hawa waandamanaji ambao bado wanarusha mawe. Moto ambao ulikuwa umeteketezwa bado unawaka kule. Chris, moto bado unawaka, vitoza machozi zinarushwa. Kwa hivyo ni makabiliano hapa mtazamaji, na tunaomba sana utuwie radhi wakati ambapo picha zetu pia zinacheza cheza, ni kwa kutokana na mambo haya ambayo yanaendelea, mawe haya. Kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao naomba tuzungumze na huyu mfanyabiashara wa vitabu tujue ni kwa nini bado hajafunga. Ndugu yangu, habari yako?
Poa sana baba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson.
Naona leo ulikuwa umefungua biashara, umejipata katikati ya mambo kama haya.
Yeah.
Imekuwaje?
Ah, ni kubaya ndio nataka kufunga baba.
Unataka kufunga?
Eh, ndio nataka.
Maanake kuna hatari pia.
Eh, kuna hatari pia. Eh, ndio tunataka kufunga saa hii. Eh, sawa.
Haya, asante. Asante. Ni muuza vitabu hapa katika barabara ya Tom Mboya, anasema kwamba anataka kufunga. Nimesikia wenzake wakimwambia funga, manake hapa patateketezwa na ni vitabu, kwa hivyo huenda vikawa hatari. Naomba mtazamaji nikuoneshe picha ya vitu ambavyo waandamanaji wanarusha. Manake kama nilivyosema, leo hii kuna mawe, vitu, Chris anakuonyesha mawe na chupa ambazo zinarushwa kutoka upande wa pili. Mawe na chupa ambazo zinaweza zikamthuru yeyote. Ndio maana barabara hii ya Tom Mboya, tazama tu. Kwa hiyo lazima kila mtu awe ange. Usije ukasimama mahali alafu ukaumia. Naam, ndivyo hali ilivyo katika barabara hii. Maafisa wa polisi katika upande huu mmoja wamejificha. Naomba Chris tuelekee upande wa pili ili tupate hawa ambao wanarusha mawe wako wapi, na uwe salama sana unapovuka. Ndio wale pale. Naam. Kwa hiyo sasa unapata tu taswira.